Hebu mstari wa 12 anasema. Bwana apewe sifa. Naomba angalia kwenye Wakorintho sura ya 15. Wakorintho sura ya 15 wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Tuanza mstari wa 15. Kwanza Wakorintho sura ya 15 mstari wa 8, naenda kusoma, anasema hivi. Anasema baadaye aliwatokea ndugu zaidi. Wakorintho 15. Anasema baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja na katika hao wengi wanaoishi hata sasa ndugu zaidi, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena mitume wote. Bwana pewe sifa. Naona nachanganya. Bwana pewe sifa. Naomba fungua kwenye Yakobo. Yakobo 4:6. Naona kuchanganya.